Bado tunahitaji viwanda zaidi. Hiki ni cha kusuka nyuzi tu, sehemu moja tu ya mazao ya mkonge. Tunahitaji kiwanda cha kutengeneza dawa kutoka na mkonge huu. Tunahitaji kiwanda cha kutengeneza sukari kutoka na mkonge huu. Tunahitaji kiwanda kitakachotengeneza mbolea kutoka na mkonge huu. Kwa vyote hivi ni fursa ambayo Tanzania tunaweza tukaingia. Na sisi tumetoa wito kwa yeyote mwenye uwezo kuja nchini kuwekeza aina yote ya kiwanda, ununuzi wa mkonge huu kwa ujumla wake, ili mkonge huu uweze kuleta faida hapa nchini. Kwa bado niendelee kusisitiza kwamba mkonge bado ni uchumi kwetu, kwa sababu unawaingiza Watanzania wengi kwenye shughuli hii ya kuchakata mkonge na kupata matokeo ya mwisho. Nimefarijika kuona kampuni ya Amboni imewekeza kwenye mashamba, lakini pia imewekeza kwenye kiwanda. Bado wengine wanayo fursa. Viko viwanda vikubwa, viko viwanda vya kati na vidogo. Kila mmoja ana nafasi ya kuchagua kulingana na uwezo wake ili awekeze kwenye moja kati ya viwanda vya aina hiyo. Mimi kabla sikujua kama hizi nyuzi ziko zinatoka hapa Tanga. Kumbe ziko zinatoka hapa Tanga na ni kampuni iliyoko ndani ya nchi. Jambo hili la kujivunia. Tunakwenda sasa kupitia sera zetu kuona namna kumuunga mkono huyu kwa kufanya mapitio. Nimeona pale tuna nyuzi bandia za plastiki ambazo ndio zinaongeza tena kuwa na uchafu mwingi mjini, kwa sababu nyuzi zile haziozi. Tulishaagiza kwa watendaji wa sekta ya NEMC kuona namna ambavyo tunaweza tukadhibiti aina hii ya plastiki. Iko kazi ya uchambuzi, aina gani ya plastiki tuanze kuizuia. Nadhani tunapokwenda huku, hizi nyuzi ni miongoni mwa jambo mwa nyuzi ambazo tutazizuia sasa, kwa sababu tunazalisha nyuzi za aina zote hapa za katani ambazo ukizitumia zikiisha muda wake zinaoza, kuliko kuwa na viwanda vinatengeneza nyuzi za plastiki au tunaingiza nyuzi za plastiki kutoka nje, halafu inakuwa kama vile eneo la kutupia takataka kwa ndo Tanzania. Hilo jambo hatutakubaliana nalo kabisa. Kwa tunarudi ofisini kuona ile hatua ya zao moja na jingine ya plastiki ambayo tunazuia matumizi yake, ili tuje tufanye maamuzi baada ya kujiridhisha sasa kwamba kumbe tuna kiwanda cha kusuka nyuzi zinazotokana na mkonge ambazo zikitumika zikiisha muda wake zikienda ardhini zinaoza, kuliko kuruhusu kuona kiwanda kinazalisha plastiki ambayo itasambaa nchini kote haiozi, alafu nchi inakuwa kama shimo la takataka. Hili jambo nalo sasa tunakwenda mwishoni. Niwapongeze sana wawekezaji kwa jitihada hizi kubwa mlizofanya. Kama ambavyo serikali yetu inasisitiza na Mheshimiwa Rais alisema alipokuwa anafungua bunge la 12 kwamba tutawaunga mkono wawekezaji. Tutahakikisha tunashirikiana nanyi kutatua changamoto za uwekezaji wenu. Mmeeleza kadhaa na mimi nimewaruhusu kuonana na waziri wa fedha kueleza maeneo ambayo yanawakwaza. Kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye bunge la bajeti, hiyo ndio fursa ya kwenda kueleza yanayowakwaza. Wataalamu wetu watalichukua, wataangalia, halafu wataliwekea utaratibu na majibu mtayapata. Hatukusudii kuwakwaza. Lengo letu ni kwamba muendelee kupanua viwanda. Mnapopanua viwanda na uzalishaji unaongezeka. Mnapoongeza viwanda na uzalishaji, lakini pia ajira inaongezeka, lakini hata kodi mnayolipa nayo inaongezeka na sisi tunanufaika. Nirudie tena kutoa wito kwa Watanzania, tulime mkonge. Tulime mkonge, una faida nyingi. Mmeona wenyewe, sitaki kurudia, na wanahabari mmeona, waambieni Watanzania, mkonge zao ambalo lilikuwa linaanza kupotea, tumeamua kulirudisha ili kila mmoja aingie kwenye fursa hizi, hasa kipindi hiki ambacho serikali tumedhamiria kuingia kwa miguu yote miwili kuhakikisha kwamba zao la mkonge linarudi kwenye nafasi yake, wawekezaji wanafanya kazi yao, wananchi nao wanalima, waendelee kulima na kupanua mashamba yao. Tutatembelea pia na viwanda vidogo dogo vinavyofanya kazi ya awali ambavyo ndio muhimu zaidi, na sisi umuhimu huo ni pamoja na kuviboresha. Vingi vinapochana hili jani la mkonge, aina ya uzi unaotoka unakuwa huko kwenye ubora, wenyewe wanasema huko kwenye undergrade. Tunataka viwanda hivyo sasa vitoe nyuzi ziende kwenye ile thamani ya juu 3L.
Tukishindwa kabisa tuende kwenye 3S. S ni short, L ni long. Na mimi nishaanza kuzoea. Kwa hiyo tunataka tufike hapo. Kwa hiyo jitihada hizi zinalenga mambo hayo. Nawashukuru sana wanahabari.